Mambo vipi wateja wetu wa Nunua Mall? Kama kawaida, kumbuka tupo muda wote kwa ajili ya kupeana taarifa na maarifa juu ya teknolojia. Lakini kwa leo nataka nitoe ufafanuzi kidogo hasa kwa wateja wetu, lakini pia na pamoja na wauzaji wa vifaa vya electronics. Cha kwanza nitazungumzia vitu kama viwili huwa vinakuwa vinaleta sana utata hasa kwa wateja wetu. Vifaa vya electronics vinakuwaga na warranty, lakini pia vinakuwa na guarantee au guarantee wengine. Sasa nataka niweke utofauti kati ya hivi vitu viwili. Tunapokuambia kitu hiki kina warranty labda ya mwaka mmoja, miaka miwili, maana yake ni kwamba kitu kama kitaleta shida hasa kwenye software, mfano kama ni friji, mfano imesumbua compressor au imezima ghafla. Sasa hapo ikiwa ndani ya warranty, anayehusika kwenye marekebisho au matengenezo ni kampuni. Mfano kama ni Hisense, kama ni Bosch, kama ni Mr. UK, kama ni Midea, kama ni TCL, LG, Samsung, wanaohusika na warranty ni kampuni, sio muuzaji. Naomba mzingatie hilo, sio muuzaji. Ila muuzaji atakuwa ni kama daraja la wewe kukurahisishia kufanikisha jambo lako na kampuni husika, endapo kama kampuni wataleta labda usumbufu mdogo mdogo, lakini hamna kampuni ambayo anasumbuaga. Umeona? Lakini tunaposema guarantee au guarantee, maana yake ni kwamba kama hiyo bidhaa itasumbua kwa kipindi ambacho umekubaliana, kama ni guarantee ya mwaka mmoja, miaka miwili, mitatu, unarudishiwa bidhaa. Inategemea na terms na conditions ambazo zimeweka. Kuna ambao anarudisha bidhaa, kuna baadhi anakubadilishia, na maanisha anaweza kukubadilishia bidhaa nyingine. Umeona? Lakini sasa hilo lishaisha. Naomba tuliweke vizuri hilo. Lakini kingine ambacho cha kuzingatia hasa kwenye vitu vya electronics ni kuzingatia maelekezo ambayo unapewa na muuzaji. Sijamaanisha kwamba labda wateja wengi hamfahamu vitu au hamjui matumizi, hapana. Umeona? Lakini kuna kitu mfano kama mafriji, friji likisafiri kwa umbali fulani, likifika hapo mahali linatakiwa likae kwa muda fulani ndio liwashwe. Umeona? Lakini pia kuna utaratibu friji, kuna mtu analiweka ukutani kabisa. Umeona? Analibana kabisa ukutani. Kitu ambacho unakuta friji linachemka sana. Kwa hiyo kama ni friji umenunua au freezer, inabidi ikae kwa masaa kadhaa, inategemea na umbali ambao umenunua ndio unaliwasha. Lakini pia usilibane kabisa ukutani. Ukilibana kabisa ukutani lazima litachemka. Lakini pia kwa mafriji au freezer, wengi tumekuwa tukipokea lawama kwamba bora labda aligandishi au tunagandisha taratibu. Lazima uangalie regulator yako pale juu kwenye friji au freezer panakuwaga na regulator. Kwa lazima uangalie umeweka speed namba ngapi. Na hasa kwa watu ambao sehemu za joto kama vile Dar es Salaam, speed nzuri ni kuanzia namba 5. 5, 6, 7 ndio huwa ni nzuri kulingana na hali ya hewa, hali za joto. Lakini kwa mikoani huko hasa kanda ambazo zina baridi, hata ukiweka speed namba 3, 4 it's okay, inapiga kazi vizuri. Umeona? Yeah, karibu sana Nunua Mall upate.